Mambo vipi?
Ah, mambo bien.
Uko poa?
Niko bien sana Master Nanga.
Bana, mechi ijayo uko na Coastal Union.
Coastal Union.
Hapa hapa KMC Complex.
Yeah.
Unaizungumziaje hiyo mechi?
Itakuwa mechi kali, mechi ya mvuto kama ambao mechi yetu yote ambayo iko napita, ndio mechi ambayo imefuatiliwa na watazamaji wengi saa uwanjani, ndio mechi ambayo imefuatiliwa na watazamaji wengi mwenye matelevisho, ndio mechi ambayo iko inafuatiliwa na watazamaji wengi mwenye mitandao za kijamii, ni mechi ambayo iko inafuatiliwa na watazamaji wengi na wasikilizaji nyingi kupitia maradio. Match za Simba Sports kuliko timu nyingine yoyote mwenye ligi ya Tanzania, niko na takwimu.
Uwanja wa KMC, Simba inaonekana inapokuja hapa inapata ushindi wa bao nyingi sana. Ilikuja mechi ya kwanza ikapata ushindi wa bao 4, ilikuja mechi ya pili ikapata ushindi wa bao 3. Tuone bao ngapi kwenye mechi ya Coastal Union.
Kwanza uwanja iko mjini. Tuko mjini Master Nanga. Ukigeuka hivi unakutana na Sinza. Ukigeuka hivi Mwenge. Ukigeuka hivi Mikocheni. Ukiangalia kidogo Mbezi Beach iko jirani na wewe. Nyuma kidogo sijui wa Kinondoni wa Morocco. Hapa hivi ukiangalia kidogo wapi? Tunasema hii, tunasema wapi? Kijitonyama. Tuko mjini. Simba ni timu ya kimjini mjini. Na watu wanaokala mjini lazima washine. Leo unaona kila machi wa KMC Simba tuko nashinda. Kwa hata kesho ni mwendelezo za ushindi. Kocha anatokea Tanga wakulima za makatani, Tanga wavuvi. Tanga waendesha basikeli wanakuja kukutana na timu ya mjini. Wanategemea kitu gani? Ushindi tu ya juu na football ya bien.
Elie Mpanzu amejumuishwa kwenye kikosi. Ujio wa Elie Mpanzu unauonaje kwenye klabu ya Simba Sports Club? Utaongeza kitu?
Tumeongeza kitu ya juu sana kwa sababu Elie Mpanzu sio Simba tu tulimtaka. Elie Mpanzu alikuwa na ofa Belgium. Elie Mpanzu alikuwa na ofa Holland. Elie Mpanzu alikuwa na ofa pale pale Congo. Elie Mpanzu kuna timu ya hapa Tanzania ilipeleka ofa ikatupiliwa mbali na ye mwenyewe, sio manager, ye mwenyewe Elie Mpanzu.
Timu gani hiyo?
Si hawa wazee wa makelele.
Ina nani hao?
Uto walipeleka na wenyewe ofa.
Uto Yanga Afrika?
Akasema te siwezi fuatana na hii timu.
Elie Mpanzu huyu?
Elie Mpanzu alikatala kwa sababu alifuatilia, ameona panayo watu. Yani Uto anapeleka ofa kwa Elie Mpanzu, muda huo huo unakutana na barua FIFA imewataka Uto wamulipe mchezaji ila usajili. Utaenda hata wewe ndo Elie Mpanzu. Ofa ya Uto mezani, afu muda huo unakutana na sijui nani atakaye wamlipa msho kumulipa na mafaini juu.
Lakini
OKRAH. Wachezaji kila mwaka, kila usajili lazima pawe na barua FIFA inayotaka Yanga kuwalipa wachezaji ila usajili. Kwa hiyo unasajiliwa Yanga, unaenda kulipiwa mahakamani. Elie Mpanzu mchezaji mdogo leo ianze kuhangaika na mahakama. Kweli ilifika ofa alitupa mbali. Na sio tu kutupa ofa mbali, mpaka yule aliyepokea ofa ya yule manager akamkataa. Anataka kunipotezea maisha yangu. Mimi niende Uto. Timu ambayo malipo mpaka mahakamani. Mimi naweza pambana mahakamani. Naenda Simba. Simba ni timu ambayo imeisha inanipenda na mimi mwenyewe niko naipenda Simba. Nitafuata hiyo timu ya Tanzania ya Simba. Na Afrika hamna timu yote ambayo iko inajulikana kuzidi Simba. Izate. Huyu hapa tuko na Elie Mpanzu. Ofa ya kitu gani? Ya wenzetu ikapigwa mbali. Walipeleka ofa na kuambia hivi, kama wanabisha waseme ofa ya Uto ilipelekwa. Mpanzu mwenyewe alikatala.
Sema alifeli nje.
Nasema hivi, uchezaji kuona unapata mpaka ofa ya kwenda nje, wewe uko juu. Pale Uto kuna mchezaji gani uliona alipata ofa ya kwenda Ulaya? Nani?
Nasema Mzize anatakwa na timu nyingi sana.
Ipi?
Wydad.
Wydad ni timu ya Ulaya. Wydad ni timu ya Ulaya. Si timu ya Afrika tena tulikuwa nayo kuni moya Simba mchuano ya kimataifa msimu uliopita.
Sema matajiri wale.
Sawa matajiri lakini sio timu wa Ulaya. Timu ya Ulaya. Alafu ile Wydad ni mazingaombo makolokolo tu, hamna ofa. Hamna ofa.
Kwa hiyo kwa mantikio kama Simba inazalisha wachezaji wanaenda kucheza kimataifa, mtamruhusu Kibu Denis kwenda Norway?
Ofa iko na kuya mezani, anaruhusiwa anaenda. Ofa iko na kuya mezani, tunaruhusu iko naenda. Simba haijaibania mchezaji kwenda nje. Haijawahi tokea.
Bana,
Simba ni tiketi. Simba ni airport ya Ulaya. Mimi ndo nakwambia. Simba ni airport ya Ulaya. Airport ni nini? Uwanja wa ndege.
Kwa Simba ni airport, uwanja wa ndege ya Ulaya.
Bana Petit, la mwisho leo umeshuhudia Yanga Queens na Simba Queens wakichuana hapa KMC na Yanga Queens wameondoka na ushindi. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na hii mechi?
Ilikuwa lazima washinde.
Kwa nini?
Ilipangwa. Wewe umeona mazingaombwe nyingi nyingi.
Ilipangwa wapi?
Refa kufanya vitu haieleweki, mara sijui mavibali nachelewesha. Vibali nakuya machi shanza madakika sijui hata ya ngapi? Ma 20 na zaidi huko. Unasema machi ya ukweli ilipangwa leo. Leo hata Yanga Princess angecheza hata na Manchester United, hata na Real Madrid ya Mbappe. Kwamba ilikuwa leo lazima walikuwa wanashinda. Angecheza hata na timu wote ile, ilikuwa lazima akamate ushindi. Na ilikuwa kwa machi leo ilikuwa vichekesho tu, wafutui, acha tucheke.
Lakini si wanaweza kukata rufaa?
Wanani?
Simba.
Tuachane nayo. Vitu vingine upuzi. Achana nayo. Itawasaidia nini? Tunakutana mwenye ligi. Njia pekee ya Yanga Princess kumshinda Simba ndio huu ni kama iko inafanyika leo. Basi
Bana Petit, neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba kuelekea mechi ya Coastal Union.
tuendelee kuunga mkono timu yetu. Tumewashika pabaya. Tuna timu kali kuliko timu yote Tanzania hii, mimi nakwambia. Tuna timu kali kuliko timu nyingine yoyote. Kama uamini zile timu ambazo tunasema tatu bora za ubingwa. Angalia sasa hivi. Azam mnaona jinsi ambayo anasuasua. Angalia Uto sasa hivi katika mechi tatu ana goli 4 za kushinda. Goli 4 za kushinda. Machi ya kwanza shida goli 2 za kuhangaika sana. Machi iliyofuata goli 1, iliyofuata goli 1. Zote unaona anapata ushindi kwa tabu sana. Tabu sana. Manake nini? Sisi tuna timu bora kuliko wao. Sisi tuna timu bora kuliko timu yote mwenye ligi kuu ya soka Tanzania. Kuna watu wako juu ya Simba kwa sababu wametuzidi mchezo, ila sio uwezo. Tuendelee kusupport timu yetu, tusiumbishe umbishwe tu wa moya ili tusonge mbele, ubingwa tunakamata na kila kitu tunachukua.
Bana Petit, asante, tukutane Ijumaa bana.
Merci master.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.